Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau ku like, comment, share and subscribe. Please, nataka msikilize hii kwa makini na mkuwe careful.
Jambo da, unaendeleraje na kazi? Mino be ni mzima. Ela were namala nikwambe da, kala unenda ukitsuha takana usiku mwenehu, ukale makini. Mimi mwandziyo be rero simanya kala nikakala ni hiho. Nidzakwenda tsuha taka usiku wa saa 7, gari ikadzaniimirira, at'u alume ahahu makambola. Nidzapiga kululu mimi, nidzapiga kululu, ana alume mananizulia manamala kuningiza garini. Be nidzapiga kululu, "Madam, madam, help, madam." Ye madamu naye ananisaidia kupiga kululu. "Come, come, Lucy, come." Be nidzang'ang'ana mimi da, nidzang'ang'ana hatha nikauya ndani ya nyumba, madamu akafunga ro rigeti. Na mikuko kungira mo ndani nikagwa nikazimia. Nidzalamuka ni teketeke, nidzamwagirwa madzi. Kisha madamu anamba dza kupiga makofi be manje ela kusikira. Na kupiga makofi ko ulamuke hatha naona machero undalamuka na homa. Kisha udzahenda tu kungira ndani, mana siswi vivi rero ikakala mwisho wa kukona. Kwa vizho ndugu zangu, kala munenda mukitsuha takana usiku, mukale makini, nidzazhona mwenye na matso gangu. Simanya kala sai nikakala ni muzima, hebu ninateseka kiasi chani, hebu nikakala ni hiko. Mukakala munahuma message sijibu, munani voice sijibu, munapiga simu k'aigwirwa. Kumba mino tha nidzagwirwa ni at'u. Kwa vizho mukale makini ndugu zangu, kisha umbire andziyo, mimi be, yani simanya vivi rero nikakala niko, ni Mulungu h'akeye adzanisaidia. Ela simanya nikakala ni hiko. Nang'ang'ana, nang'ang'ana, mwana mulume anizulia, anamala anisukume garini. Be nidzapiga kululu, namba, "Jesus, Jesus, madam, help, madam." Hatha nikangira ndani ya geti na kwambira ni geti rikafungwa. Kwa vizho mukale makini ndugu zangu, ni jeri kuko at'u managwirwa, si ulongo. Nidzazhona mwenye na matso gangu mimi. Hatha nidzalamuka ela sina amani. Hatha madamu adzamba k'undakwenda tsuha taka kaheri, rero ni mwandzo kisha ni mwisho.
Naona mmesikia alichokiongea my ladies. Kwa wale wenye hawaelewi hii lugha, huyu dada anamaanisha kwamba ameenda kutupa takataka usiku na alipotoka hapo nje akapatana na gari, wakatokelezea wanaume watatu na wakamshikilia. Huyu dada akaanza kupiga nduru, madamu wake kutoka hakumkaribia kwa sababu pia yeye angeshikwa. Madamu wake akaanza kupiga nduru, na kama mnavyojua, munaona hapa Saudi Arabia or tuseme hapa Gulf, watu wengi wana mind business zao. Wewe hata upige nduru hapa, hakuna mwenye anaweza akatoka, hakuna. Imagine yule dada alipiga nduru more than 15 minutes, madam, yeye na huyo madamu wake, but hakuna mwenye alitoka, alisaidia mpaka wale watu sasa walipoona sasa hizi nduru zimezidi, wakajua kwamba hapa tutashikwa. Lakini walikuwa wamemzuia yule msichana, wamemzuia, wanataka kumwingisha kwenye gari. Niliwaambia kwamba hapa Gulf kidnapping za wasichana ziko nyingi sana, ziko nyingi tena ziko nyingi sana. Hapa wasichana wanabebwa guys. Yule dada alipiga nduru akapiga nduru, but after kuachiliwa ni kama already kuna some chemical zenye walikuwa wamempulizia, kwa sababu ni Mungu, tuseme ni Mungu. Wengi wanaoshikwa ile chemical wakiwekewa tu huwa inawafanya wanaisha nguvu kabisa na wanalegea, wanabebwa, wanaingishwa kwa gari na wanaenda wanafanyiwa unyama. Lakini huyu dada siku zake zilikuwa bado ziko mbele, kwa sababu alifight kufight. Wakati alipoachiliwa, alipoingia ndani, yule dada alifaint. Unaimagine alienda akatupa takataka saa 7 usiku, eh? Hilo tukio lilifanyika saa 7, tuseme hapo saa 7 mpaka na nusu. Aliposukumwa, alipoingia ndani, yule dada alifaint. Kufaint, aliamka asubuhi. You can imagine hizo masaa zote. Hiyo dawa yenye alikuwa amepuliziwa ni dawa yenye iko hali gani? Ndio maana nimesema huyu dada first of all wanafaa kumpeleka kwa hospital aende akafanyiwe check up, kwa sababu pengine hii dawa yenye amepuliziwa iko very strong, kwa sababu alifanyiwa hicho kitendo saa 7 usiku, Pengine ikaisha saa 7:30 na ile dawa ilimbeba mpaka asubuhi. Hii kitu inaweza ikakuja ikamletea shida huko mbele. Guys, msikubali kutupa takataka. Mtu akikwambia enda ukatupe takataka, especially usiku, make sure unaenda unatupa na mtu, usiende peke yako my ladies. Hizi visa vimekuwa ni vingi, na huyu dada hata wangemkidnap sidhani kama angetafutwa. Hawa watu huwa wanatafuta sana watoto wao, but sisi wafanyikazi, kitu kama hiki kufanya, tuseme ni Mungu tu, huyu dada ni Mungu na shukuru. Mimi nilimwambia shukuru sana Mungu, shukuru, yani lilia Mungu na mshukuru Mungu kwa sababu siku zako zilikuwa mbele. Ndo anasema kwamba Matilda, saa hii mngekuwa mnatuma voice, mimi singekuwa najibu, maana singejua hata niko katika hali gani. Kuweni makini, hawa binadamu wanatafuta tu watu wa kwao, lakini sisi, kwa sababu hiyo fighting yenye ilikuwa hapo, wangepigia direct police na polisi wangekuja. Polisi wa huku hata hawana haja huwa waiti watahudume location. Once umepiga simu wanakuja immediately. Lakini nashangaa hizo nduru zote walipiga hapo mpaka wale jamaa wakachokana na yeye, sasa wakamsukuma. Na je, wangemwingisha kwa gari? Saa hii familia yake ingekuwa inasema nini? Saa hii watoto wake wangekuwa wanasema nini? Glory to God. Ashukuriwe huyu Mungu aliyemsaidia. Lakini nawaambia kabisa kabisa kabisa, kuweni makini. Hawa watu, mtu akikwambia nenda ukatupe takataka usiku, uko na haki, uko na haki ya kujiongelelea. Mwambie madam, basi nifuate. Hata mimi hapa huwa ndo venye naongea. Huyu mwanamke akiniambia Matilda ruhi kubize bola, wambia tali maana nti wagifu hon ashana na kofa lakini filel ana horma honi kulu rijal. Hata haijalishi hii nyumba yote imejaa kamera, but ukumbuke kitabu huyo mzee angalie CCTV, mimi nitakuwa niko wapi? Unanielewa? Una haki ya kujiongelelea guys. Si kila kitu eti unanyamaza, unanyamaza kwa sababu unaogopa. In case of anything it happen, ni wewe ndo familia yako itaenda hasara. So I love you guys, mkuwe makini. Stori za kutupa takataka usiku, si usiku tu, au watu wanafanya hivi hata mchana. Nilikuja nikawaelezea kuna mtoto alikuwa ametoka shule na akachukuliwa. Bahati nzuri kuna brother yake alikuwa nyuma, yule brother yake akapiga nduru, kupiga nduru watu wakatokelezea. You know what? Yule jamaa alifanya kumwachilia. Unaimagine ameshikilia mtoto hivi then akamwachilia. Yule mtoto alipasuka kichwa kwa sababu ardhi iko moto, akamwachilia akapasuka kichwa na akafariki. Lakini kwa sababu hiyo area ilikuwa ina CCTV, walitafuta immediately, wakaangalia CCTV mpaka wakapata huyo jamaa. Walifanya hivyo kwa sababu ni mtoto wao. Be careful my ladies, mkuwe makini, familia zenu zinawasubiri, watoto wenu wanawahitaji, watoto wenu wanawahitaji. Mtu atakapokuambia kwamba nenda ukatupe takataka, mwambie ni sawa, basi hakikisha nateremuka na mtu yoyote, usiende peke yako. Huko nje ni kubaya guys. Na mnaona hao wenye wanaiba hawa wasichana ni njaa tu ya wanawake, si kitu ingine. Ni hawa tu mablaka Saudi, ni hawa tu, ni hawa tu. Kwa sababu gani? Mtu amekaa huku muda mrefu hajapata mwanamke, akiangalia mfanyikazi ndio huyu anakuchukua. Nia yake hata si kwenda kukuua, ni wakakulale wakakulale mpaka watosheke, alafu akufanyie wanakufanyia. Unanielewa? Kuweni makini my ladies, huko nje ni kubaya. Be careful, familia zenu zinawahitaji. Hawa hata kitu yote happen, wataleta mfanyikazi mwingine kwa sababu pesa ndio yenye nasema, but familia yako hakuna vile italeta mtu mwingine mwenye atafanana kama wewe. Mkuwe makini na mjiombe. Love you guys.